Nilisikia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ndiye amepewa kuwa kiongozi ama kinara wa Azimio. Congratulations Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kuwa kiongozi wa Azimio. Lakini Mheshimiwa Kalonzo, uache uoga. Saa hii unaona uko na jembe ambayo kuna majembe ambayo iko nyuma yako. Kuna watu ambao wamekushikilia, watu ambao wako strong. Usiwa let down, usifika hapo mbele wakati watu wamekupea kura urudi ulegee. Hapana, usimame kama mwanaume. Na wewe hata ukijipanga ujue bado hata nani William Samoei Ruto mahali yako halali, hata yeye anajipanga my friend. Saa hii tumeona ameenda pale US kupewa pesa ambayo sijui ni ya kampeni ama ameenda kupewa kukutana na Donald Trump. Congratulations, fanyeni hiyo yote, unganeni. Lakini mimi niko na swali moja. Ukiona hii opposition imeungana hivi, watu wote hawa wakubwa wote wote watu wameingia kwa Stephen Kalonzo Musyoka, wameingia kwa Rigathi Gachagua, wameingia kwa huyu Fred Matiang'i, Okengo Matiang'i. Na sasa swali yangu ni hawa watu wako hapo kukaa ama wamekuja kuchunguza? So ninaomba watu opposition, chungeni sana. Kila mtu ambaye anafika mahali ati anabweka anasema hai, mimi nimeingia hapa kwa opposition. Kila mtu akikaa hivi mimi nataka kuingia kwa opposition. My friend, utakaribisha kwako mpaka na mchawi, utakaribisha kwako mpaka na mwizi akuja kuibia. Msione ati watu ni wengi muanze kusema ati mshashinda, ati yeye hii tutashinda. My friend, William Ruto sio mjinga, hata yeye ni mwanaume na ndiye ashinde kura ya 2022 haikuwa mchezo. Uhuru Kenyatta akiwa president alikuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga, lakini mliona kile kiliendelea. William Samoei Ruto alichukua kura, saa hii ako kwa serikali. So msifikirie ni mjinga. Huyu mjamaa ni mwerevu na ako na akili, na usione ati amekaa peke yake, muone akina Wetangula wamenyamaza, akina Mudavadi wamenyamaza, muone ati mmeweza. My friend, hawa watu wanakaa chini kila siku na wanapanga.